Kuna baadhi ya mambo ambayo nilipenda niyazungumze, hasa tumeona katika vyombo vya habari kwamba wanahamasishana vijana wa BAVICHA wakiongozwa na mwenyekiti wao ambaye jina lake sijalipata vizuri, kwamba tarehe 5 waende mahakamani, waende sijui wakadai haki, waiamrishe mahakama iweze kumfutia mashtaka mwenyekiti wao wa chama taifa ndugu yetu Mbowe. Sasa ningependa tu kusema mambo machache. Kwanza, mwenyekiti wa BAVICHA lazima atambue nchi hii inaongozwa kwa misingi ya katiba na sheria, na mambo yote yapo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Hivyo anapoingilia uhuru wa mahakama atambue anavunja sheria za nchi yetu. Na siku zote wao wamekuwa wakijipambanua kwamba wanataka demokrasia, wanataka mahakama iwe huru na mahakama iweze kufanya kazi zake bila kuingiliwa na mtu yoyote. Sasa tunashangaa kuona kwamba mwenyekiti anaita presi, anahamasisha vijana waende mahakamani, waende kuiamrisha na kuitaka mahakama kwamba iweze kumfutia mashtaka mwenyekiti Mbowe. Sasa jambo la kujiuliza, yeye kwanza hana mamlaka hayo, lakini kwa wale wote ambao wanaamini mihimili hii mitatu, bunge, serikali na mahakama, kila muhimili unafanya kazi kwa namna yake. Sasa wanapotaka kuingilia mahakama, maana yake wanaenda kuingilia sheria za nchi yetu, jambo ambalo halikubaliki. Sasa nimwelekeze na nimwambie kwamba ana wajibu wa kutii sheria, lakini hana wajibu wa kuwataka wananchi au vijana waende mahakamani kuishinikiza mahakama. Mahakama ni muhimili ambao unajitegemea, hivyo wamwache hakimu au watu wa vyombo husika waweze kufanya kazi zao kwa uhuru pasipo kuingiliwa na mtu yoyote. Lakini sambamba na hilo, unapoenda kueleza kwamba mnataka afutiwe mashtaka, umejiridhisha vipi kwamba hana makosa? Kwa sababu katika nchi yetu hakuna mtu aliye juu ya sheria. Ukiwa mwenyekiti wa chama cha siasa, ukiwa raia wa kawaida au mtu yoyote, endapo utakamatwa au utakutwa na makosa, kitu kinachotoa haki na maamuzi ni mahakama. Sasa ukishinikiza mahakama ifute, maana yake wewe unaenda kinyume na sheria za nchi yetu. Nitawakumbusha juzi hapa, takriban miezi kadhaa imepita, tuliona tulikuwa na Mheshimiwa DC wa Hai Ole Sabaya, alikamatwa, amefikishwa kwenye vyombo vya sheria na Chadema walishangilia, wakaipongeza mahakama inatenda haki. Kwa nini leo Mbowe amekamatwa na wao wanaanza kusema Mbowe anaonewa? Wasiwe na double standard. Yoyote anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria endapo itathibitika ametenda yale makosa. Sasa makosa yapo mahakamani. Leo unasema watu waende kushinikiza mashtaka yafutwe. Huu ni utovu wa nidhamu kwa mihimili hii ambayo inasimamia sheria. Hivyo nimtake ndugu Pambalu aachane na mambo ya kitoto na siasa ambazo zimekosa hoja, aache vyombo husika vidili na watu kadri ya makosa yao. Mwisho wa siku vitatoa hukumu na tutaujua ukweli upo vipi, lakini sio kushinikiza mambo ambayo yanakinzana na sheria za nchi yetu. Lakini jambo lingine, tumeona ndugu Pambalu amemtaka Mheshimiwa Rais na amezungumza kabisa kwamba tunamtaka rais. Hakuna mtu anayeweza kumtaka rais katika nchi hii. Rais yuko pale kwa mujibu wa sheria, yuko pale kwa mujibu wa katiba, na yeye anafanya kazi kwa miongozo ambayo ipo kwa mujibu wa katiba. Sasa anapotokea kijana mdogo kama Pambalu anakwenda anasema anamtaka rais, yeye ni nani wa kumtaka rais? Rais ni mamlaka, na rais katika swala hilo la katiba amesema apewe muda afanye kazi ya kuleta maendeleo, na Mheshimiwa Rais ana kazi kubwa ya kufanya katika nchi hii. Nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wanajua kwamba Mheshimiwa Rais bado anaendelea kutoa elimu bila malipo kwa watoto wa maskini nchi nzima ambao hawalipi ada, takriban bilioni 28 kila mwezi zinatolewa. Lakini rais huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatekeleza miradi ya maendeleo. Tuna ujenzi mkubwa wa reli ya kisasa US Standard Gauge Railway, mradi wa trilioni 7 na bilioni 200 ambao bado unaendelea na unahitaji ukamilike. Lakini sambamba na hilo, tumeona bado serikali inaendelea kuimarisha huduma za afya. Inajenga hospitali za wilaya, imejenga vituo vya afya, inajenga zahanati, imeboresha huduma na pia kuongeza upatikanaji wa dawa. Kazi hii yote anaifanya ni rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini bado tumeona tuna ujenzi wa mradi mkubwa wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, mradi ambao unagharimu zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500. Kwamba mradi ule utakapokamilika manufaa yatakuwa kwa Watanzania. Kwanza gharama za umeme zitashuka, lakini uchumi utakuwa kwa sababu bidhaa mbalimbali zitazalishwa nchini na uchumi wa viwanda utakwenda kuimarika kwa sababu umeme tutakuwa nao wa uhakika. Hizi kazi zote Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anazifanya. Lakini ukiachana na hayo, bado tumeona kuna ununuzi wa ndege kukuza sekta ya usafirishaji.
Ili kuongeza watalii na kuongeza pato la taifa. Na wiki iliyopita serikali imeleta ndege mpya ambayo ni Bombardier Q400. Sasa haya yote Mheshimiwa Rais anayafanya, lengo ni kukuza uchumi, lengo ni kuleta maendeleo kwa Watanzania. Sasa amesema aachwe afanye kwanza kazi. Wao wanamtaka rais na kumshinikiza rais. Rais ana wajibu wa kutimiza au kutumikia yale malengo mapana yenye maslahi kwa Watanzania wote na sio hoja ya mtu mmoja mmoja. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulisema, tumeona kwamba wamezungumza kuhusiana na tuhuma za ndugu Mbowe kwamba Mbowe anaonewa. Sasa yeye unaweza ukajiuliza yeye anazungumza kama nani na amethibitisha vipi kwamba Mbowe anaonea? Mimi nadhani viachwe vyombo vya usalama viweze kudili na hayo mambo, kwa sababu ndivyo vilivyopewa kwa mujibu wa sheria kushughulika na masuala yote ya kiusalama. Lakini wameenda mbali zaidi, wanatweza jeshi letu la polisi la Watanzania, wanadhalilisha mamlaka zetu za vyombo vya ulinzi na usalama, jambo ambalo halikubaliki. Wanahabari mko hapa, tumesimama hapa, yeye amezungumza pale Dar es Salaam, amezungumza kwa sababu nchi hii ina usalama, nchi hii ina amani, nchi hii haina uvurugu yoyote. Na hiyo kazi ya kulinda hiyo amani inafanywa na nani? Na jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Leo anapotokea akavibeza, akavidhalilisha, akavitweza utu wao, huku ni kukosa heshima kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo nimtake ndugu Pambalu kwamba anapozungumza apime hoja zake kabla ya kuzungumza. Lakini vitu anavyovizungumza awe anazungumza vitu ambavyo vina logic. Huwezi kushutumu jeshi ambalo linakulinda, wao vyombo vya ulinzi hawalali wakati Pambalu amelala na ndugu zake ndani na anaamka akiwa salama. Lakini leo hii anavitukana, anavidhalilisha, anamdhalilisha IGP na kadhalika. Huu sio utamaduni wa Kitanzania. Kwa hiyo tumtake aombe radhi na aweze kuliheshimu jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi katika nchi hii limepewa dhamana la kulinda raia na mali zake, na kazi yake inayofanyika ni kazi iliyotukuka, kazi ambayo inagusa maslahi ya Watanzania wote. Kwa Watanzania tuna wajibu wa kupuuza hoja za Pambalu, tuna wajibu wa kuendelea kufanya kazi na kuheshimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wasitumie ajenda ya katiba kufanya uhalifu katika nchi yetu, lakini kuchochea vitendo vya kuvunja amani katika nchi yetu. Tulishawahi kusema kwamba amani ya nchi hii ndio kipaumbele cha kwanza. Tutalinda amani yetu, na vijana ni waombe wa Tanzania kwamba tuna wajibu wa kulinda amani ya taifa letu. Hakuna mtu au mgeni atakayetulindia amani yetu isipokuwa sisi wenyewe. Kwa hiyo tukiona tuna wenzetu wachache ambao wameamua kuvunja amani tulionao, ni watu ambao tunapaswa tuwapuuze, kwa sababu hawana nia njema na taifa hili. Vijana sisi ndio nguvu kazi. Tunapoambiwa tarehe 5 twende mahakamani, tunaenda kufanya nini? Lazima tujiulize. Tunaenda kwa maslahi ya nani? Lazima tujiulize. Tukienda tunaenda kunufaika na nini? Lazima tujiulize. Je, huyu anayetutuma ametumwa na nani? Haya maswali lazima vijana wa nchi hii wajiulize. Lakini tunaenda mahakamani, tunaenda kudai nini? Mtu afutiwe mashtaka. Tulishawahi kuona wapi duniani mtu ametenda makosa, uchunguzi umefanyika, yupo katika vyombo vya dola, anafanyiwa uchunguzi na havijatoa maamuzi, mtu anasema tukadai ili aondolewe mashtaka. Huu ni ukosefu wa maarifa. Kwa hiyo ni waombe vijana waadilifu, vijana wazalendo wa nchi hii, tarehe 5 waendelee kutafuta ugali wa familia zao, waendelee kufanya kazi, wasijiingize kwenye migomo au kwenye migogoro ya kupambana na serikali, kwa sababu mwisho wa siku serikali inahitaji vijana wafanye kazi, waweze kupata uchumi, waweze kulea familia zao na waweze kukuza kipato chao mmoja mmoja, lakini waongeze pato la taifa hili. Kwa hiyo wale ambao wanahamasisha maandamano, wanahamasisha vurugu, wanahamasisha kuiamrisha mahakama, ni watu wanaopaswa kupuuzwa, kwa sababu tulishaona hata miaka ya nyuma. Mfano Arusha pale tuliona kuna watu walipatwa matatizo mwaka fulani, lakini zile familia zilizopata matatizo kwa sababu ya maandamano, wanasiasa waliowashawishi mpaka leo wapo, wanadunda, wanaendelea na maisha, wanafurahia maisha na familia zao, lakini kuna familia kule ziliumia na mpaka leo zinateseka kwa sababu ya kushawishiwa waingie kwenye migomo, kwenye maandamano ambao mwisho wa siku yanakwenda kuumiza familia chache. Kwa Watanzania na vijana wa Tanzania, naomba nitoe wito kwenu, msikubali kutumika kuwa mitaji ya wanasiasa walafi na waroho wa madaraka kwa mustakabali wa ajenda zao ambazo wanazijua. Lakini jambo lingine nipende kuzungumza kwamba kama ambavyo tumesema awali, tuna wajibu wa kutii mamlaka zote ambazo zipo katika nchi yetu kwa mujibu wa sheria na taratibu zake. Tumesema nchi yetu ina mihimili mitatu: bunge, mahakama na serikali. Hivyo Watanzania wazidi kuwa na imani na mahakama yao, wazidi kusikiliza maelekezo ambayo yatatolewa, lakini wasikubali kushawishiwa Kwenda kufanya vitu ambavyo vitavunja amani ya nchi yetu. Wasikubali kutumika na wanasiasa ambao wao hawana cha kupoteza. Hata wakiharibu leo hapa watakimbilia nje ya nchi, na wengine wapo nafikiri mnawaona wanaishi Ulaya. Kwa nini? Kwa sababu wana sehemu za kukimbilia. Hapa ikitokea vurugu, nani ana uwezo wa kukimbia? Kila mmoja achanganue na aweze kujadiliana na ubongo wake kwamba hili ninalolifanya ninafanya kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi yangu au kwa maslahi ya mtu fulani. Kwa nitoe rai na wito kwa Watanzania, akili za kuambiwa changanya na zako. Tusikubali kuingia kwenye mikumbo au kwenye migomo ambayo itakwenda kupoteza Watanzania na kwenda kuharibu image ya nchi yetu. Lakini pia niwaeleze tu jambo lingine, ndugu zetu, wana wajibu viongozi wa Chadema kuwafunda vijana wao vizuri. Kwanza wawe na adabu na kuheshimu mamlaka ambazo zipo ndani ya nchi yetu, lakini wajue wanaoyafanya yote ni upotoshaji, na Watanzania wanaelewa kwamba ni upotoshaji. Ndio maana ajenda zao zote huwa zinakwama. Mfano operation Ukuta waliifanya mwaka fulani hapo, Watanzania hawakwenda kuwaunga mkono. Kwa nini? Kwa sababu Watanzania sio watu wa vurugu. Lakini walivyomaliza uchaguzi mkuu walishawishi nchi nzima waingie kwenye maandamano. Watanzania waliwapuuza kwa sababu walitoa dhamana kwa Chama cha Mapinduzi kiweze kuongoza serikali. Wakawapuuza, hakuna mtu aliyegoma. Leo wamekuja na ajenda ya tarehe 5. Nina imani Watanzania pia watawapuuza kwa sababu sio utaratibu wao, na wanawajua hawa watu wana ajenda chafu, ajenda ovu, ajenda za kwenda kuvuruga amani ya nchi yetu. Waviache vyombo vya usalama viweze kufanya kazi yake. Wale viongozi wa Chadema waheshimu sheria, waheshimu na tamaduni za nchi yetu, waheshimu na katiba, kwa sababu mwisho wa siku bila kutii sheria watakuwa wanaikosea nchi yetu. Lakini pia nimalize tu kwa kusema kwamba sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tutazidi kuunga mkono jitihada zote za serikali. Tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunalinda amani ya nchi yetu na kuwaambia Watanzania namna bora ya kudumisha umoja na mshikamano na kutunza amani ya nchi yetu. Lakini niwaeleze pia wanasiasa wa upinzani wajifunze kwamba Watanzania hawashawishiki na siasa zao za chuki na za uzandiki, na ndio maana mara zote wamekuwa wakiwapuuza katika kampeni ambazo zinaashiria uvunjifu wa amani. Pia Watanzania wajishtukie, mfano wao walipowashawishi wakafanye vurugu miaka ya nyuma, watu waliwapuuza. Lakini jambo la pili, upinzani uelewe wazi kuwa hakuna Mtanzania aliye tayari kupoteza muda wake kushabikia wasaka vyeo na waroho wa madaraka. Wao walishamalizana nao kwenye uchaguzi wa mwaka jana kwa kuwanyima kura. Hivyo Watanzania sasa hivi ajenda yao kubwa ni kuchapa kazi ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hasa katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia ni aibu kwa watu wazima kuendelea kung'ang'ania mambo ambayo hayawezekani na yamefeli nyakati zote. Wajitafakari na wabadili aina ya siasa zao kwa misingi ya amani, upendo na utulivu tuliolelewa sisi kama Watanzania. Ni ngumu pia kwa Watanzania sana kuwaingiza mkenge, hasa katika siasa za chuki, siasa za vurugu, siasa za uzandiki na upotoshaji ambazo kinyume kabisa na katiba ya nchi yetu. Lakini pia upinzani wajitafakari na wabadilishe aina yao ya siasa na matamko yaliyokosa heshima ambao wanayatoa. Lakini pia niseme wao kama wao wana wajibu pia wa kuwaelimisha Watanzania namna bora ya kulinda nchi yetu, lakini wawe wanaridhika pale ambapo wanashindwa jambo. Sio wao kwamba wakishashindwa wameonewa, ila wakishinda hawajaonewa. CCM ikishinda imejinufaisha, ikishindwa iko sahihi. Hapana, katika siasa kuna ushindani. Asiyekubali kushinda sio mshindani wa kweli. Kwa hiyo lazima walinde hayo mambo na wahakikishe wanakuwa mabalozi wema wa kuweza kuhubiri amani ya nchi yetu. Na nimalizie sasa kwa kusema kabisa kwamba toka Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani ameendelea kuhamasisha siasa za upendo, siasa za umoja wa kitaifa ambazo zimepelekea kuleta maendeleo kwa watu. Lakini ndugu zetu wa upinzani wamejizatiti kuhamasisha vurugu, uhasama na kuchonganisha wananchi na serikali yao. Hili pekee linawafedhehesha na kuwaonyesha kwamba wana nia ovu ya kuipeleka nchi hii katika machafuko. Na pia watambue kwamba pale mahakamani sio ukumbi wa sherehe wala wa harusi. Mahakama ni sehemu takatifu ambayo inatakiwa kuheshimiwa. Sasa wananchi ambao watahamasika kwenda huko wajue wanaenda kucheza na moto, na vyombo vimeshatoa maelekezo kwamba watu waache mahakama ifanye kazi. Na mimi ni waombe wa Tanzania tuzidi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya kuleta maendeleo, kazi kubwa ya kuhamasisha umoja na mshikamano katika nchi yetu, lakini hatua kubwa anazozichukua za kuweza kupambana na COVID-19 katika nchi yetu. Lakini tuna wajibu kama vijana wa nchi hii Kuhakikisha tunamwombea rais wetu, tunaiombea nchi yetu, tunaombea viongozi wetu na tuilinde amani ya nchi hii, kwa sababu hakuna mgeni yoyote katika dunia hii anayeweza kuipenda Tanzania tofauti na sisi wa Tanzania wenyewe. Kwa hiyo wajibu wetu mkubwa ni kutunza nchi yetu, kulinda amani yetu na kumwombea rais wetu. Na hiyo siku ya tarehe 5 twendeni tukafanye shughuli zetu za kimaendeleo, twendeni tukafanye uzalishaji, twendeni tukafanye mambo ambayo yataingiza kipato na mambo ambayo yatalinda amani ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana, ninawashukuru sana na asanteni sana.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande 4 tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi asilimia 50. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi asilimia 70 ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.